Mami, mbona unanifanyia hivyo? Wakati tulikuwa pale uliniambia nini? Na hapa nimepata mkifanya nini?
Si nilikwambia huyu ni mwanafunzi mwenzangu utasoma naye.
Na hapa napata mwashikana viuna ati ni mwanafunzi mwenzako.
Koma. Wewe, mimi mwanafunzi wako kwanza lini? Mimi mwanafunzi mwenzako? Mwanafunzi mwenzako mimi? Wewe unatokea wapi? Yaani wenyewe tukishina stara zetu kuja ingilie kati. Wewe wamhitaji huyu?
Mimi ni dadako kutoka lini?
Kwa hiyo hapa ni dadako, mimi hapa mwanafunzi mwenzako. Mimi sishaona pamoja nyinyi. Sishaona pamoja nyinyi, kwa nyinyi mko pamoja hapo anaambia kama yule dadako eh. Huyu kazini yako huyu. Sasa kama utaendelea naye, wewe endelea naye, mimi naachana maisha yangu.
Na mimi sasa ndo basi nishaachana na wewe.
Usiwe hivyo lakini mbona mko hivyo?
Yeah. Moyo una maamuzi yake, lakini hayafuati.
Hmm. Nakosa vyote huko. Kwa nipate vyote sana nakosa vyote, sijui itakuwaje jamani. Eh.
Unayempenda hakupendi, anakuona kama rafiki tu, unamtafuta usiku na mchana, lakini yeye moyo wake uko kwa mwingine. Anayekupenda upendi, unamchukia sababu anakutazama kwa matumaini, lakini macho yako hayaoni thamani yake.
Huyu kaka naye ameenda wapi? Mimi namgoja ingie ndani, ameondoka.
Mbona moyo wangu unanitesa hivi? Nampenda asiyeniona, ninamkataa anayenia. Hii ni adhabu gani ya mapenzi? Unayempenda
Wewe tajaribu kuomba msamaha kwa mmoja, maana kubaki hivi hapana.
Ami, mbona nasikia kelele huko?
Hamna mama, niko peke yangu.
Hamna, na mimi nimekona na chini na kwenye dirisha wapiga piga makelele, sijui wenzio walikuwa ni kina nani, nasikia makelele tu hapa nje.
Wewe si mtoto umenikuta peke yangu mama.
Nimekukuta peke yako, lakini nimesikia sauti nikiwa ndani.
Haya. Mimi niko peke yangu mama, nilikuwa najiongelesha tu basi.
Nasikia sauti tofauti tofauti nikiwa ndani mimi.
Mimi mwenyewe shida zangu tu zimenituma huko mama.
Shida gani ulionazo? Una mke, una mtoto, una nini? Shida hizo zatoka wapi? Una ulezi?
Mama mimi niko peke yangu bana. Wewe penda kunifuatilizia wewe.
Ah, tafuta mke basi nikuoze.
Ah.
Eh, si ushakomaa wewe? Tafuta mke nikuoze mimi.
Mama mimi niko sawa, haya mambo unaniambia mimi najua mwenyewe mama.
Haya, sawa, nakuombea heri. Pia mimi nataka uwe sawa.
Na sawa mama.
Unayempenda kupendi na anayekupenda umpendi. Mapenzi yamekuwa mzunguko, kila mtu analia kwa siri. Ningekuwa na uwezo wa kubadilisha moyo, ningependa anayenipenda, lakini hisia hazisikii ushauri, zinachagua zinavyotaka pole pole.
Mambo.
Poa.
Samahani, kakako yupo?
Yuko.
Nimejaribu kujilazimisha nimpende anayenipa upendo, lakini nikimfunga macho ninaona sura ya mwingine. Yeye ananipigia simu, mimi nangoja meseji ya yule mwingine. Ananisema kwa upole, lakini namsubiri atakayeniumiza tena. Labda siku moja itachoka kumfuata asiyenitazama, na nitamgeukia yule aliyesimama akisubiri kwa saburi kimya kimya.
Nani? Ujambo mwanangu?
Sijambo, si wewe.
Utokako?
Uzima, sijui hapa.
Ah, twashukuru Mungu. Ah, karibu.
Asante. Samahani mama, alikuwa namuulizia Nasiri yupo?
Nasiri ametoka kidogo.
Oh, basi akija naomba umfikishie ujumbe wangu.
Nimwambie ni nani amekuja mwanangu?
Mwambie Mariam wangu hapa.
Haya, nitamwambia. Sasa utarudi lini?
Nitarudi tuangalie kama baadaye vyema kesho.
Haya, tujalie.
Haya mama, baki salama.
Haya, uende salama.
Haya.
Nilikuona kama alfajiri ya matumaini, uso wako ukiwa taswira ya rehema, lakini macho yako yalijisitiri kwa tahadhari. Kana kwamba mapenzi ni mtego wa maangamizi. Nilikusogelea kwa lugha ya upole, nikabeba nia kama sadaka ya dhati, lakini ukajenga
Hodi. Hodi.
Karibu.
Hodi paka ndani.
Jamani mama huyo, karibu.
Sawa mama.
Jambo mwanangu.
Jambo, sijui endeleaje.
Alhamdulillah nashukuru. Niambie mwanangu.
Nashukuru, sijui kwema mama, sijui.
Kwema. Jamani mama umepotea.
Ah, mama, tunajua siwezi kukawia sana mpaka mfike.
Najua shughuli za hapa na pale.
Ehe.
Una neno lakini mwanangu.
Mimi niko salama, sijui wewe najua.
Mimi niko mama, sina neno. Mwenzako pia yuko ametoka kidogo mama.
Sasa mama, nachelewa kazini.
Mwanangu.
Lakini naona lazima nipitie kwako, nikuachie kitu kidogo hapa.
Sawa mama. Asante mwanangu.
Sawa, mimi naenda nisalimia Jiwa akija.
Ya, sawa mama.
Mwambie nampenda.
Sawa mama. Karibu mama.
Haya mamangu.
Haya.
Ewe kivuli cha mapenzi, usinitenge, moyo wangu si jangwani lahada. Nimekujia kwa dhamira iliyo safi, usinifanye kuwa mgeni wa hisia zako. Kama ni hatima imeandika kwa wino wa maumivu.
Sister, kuna kitu kinanisumbua sana na hiki kitu nakijua wewe. Mama amekuwa kero sana katika maisha yangu. Kile unavyojua, kila siku ananisemea, anasema nimekunja ungo, nitafute mpenzi. Sasa sijui kama amefikia mahali ameona kwamba nimechelewa. Sasa sielewi sasa, yani nimechanganyikiwa mimi mwenyewe. Unaona? Uliona juzi aliniletea mchumba, yaani analeta kutoka, yaani akili yake inamtuma kwamba huyu anafaa kuwa na achiwa.
Mjua tayari mama akianza vituko vyake ndo huwa yualeta wasichana na hata siwaelewi pia mimi.
Sijui. Sasa tufanye hivi, mimi nataka tufanye mambo kama wewe.
Kama gani?
Tunaelewa, mimi na wewe tunaelewana.
Ewe kivuli cha mapenzi, usinitenge, moyo wangu si jangwani lahada. Nimekujia kwa dhamira iliyo safi, usinifanye kuwa mgeni wa hisia zako. Kama ni hatima imeandika kwa wino wa maumivu.
Unapojua mimi huwa nazungumza na Mariam, na Mariam nampenda sana, lakini yule msichana kuna tabia nzuri sana.
Namuona na tabia nzuri.
Sasa amenikataa, si ujaribu kuongea naye sistangu,
Sawa, mi nitaongea naye, lakini wewe wazingatia maokoto. Sijua mi dadako napenda maokoto.
yaani mpaka nikuonge dadangu.
Ndio niongee nimpe maneno matamu matamu akukubali kakaangu.
Sasa sikiliza, nenda pale mwambie nampenda sana, akinipenda tu nitakuingia tu.
Sawa, nimefurahia.
Sawa basi, wacha tu mimi niende, tutaonana baadaye.
Sawa. Sawa.
Nakutegemea wewe.
Sawa, pia mi niko vizuri, nitamwambia.
Haya.
Omi, kumbe uko hapa. Mambo.
Poa.
Mbona hivyo? Kama ununa, unini?
Kwani unkuja kufanya nini hapa?
Yangu hayo tena.
Sema kilichokuleta wewe. Sema kilichokuleta.
Haya sawa. Vipi kakako yuko?
Kakangu amtakia nini?
Sasa anamtakia nini vipi?
Amtakia nini kakaangu na rafiki yako ni Ajiwa?
Achana na mambo ya jiwa. Mimi nakuuliza kuhusu kaka yako.
Hayupo.
Basi unaonaje ukanifanyia mpango ile kakako mimi nampenda wewe.
Wewe, nisikilize vizuri. Wewe kapendana na Ajiwa, achana na mambo ya kakaangu.
Wewe achana na Ajiwa, mimi Ajiwa simpendi.
Wewe. Ah ah. Wewe focus na Ajiwa. Kakaangu ana mke hujui. Wewe kwa hivyo cheza mbali, kaa wewe karibia Ajiwa wako, mpendane na Ajiwa wako. Hii mambo ya kufuatiliza kakaangu utakuja mharibia ndoa yake.
Kwa hiyo kama na mke
Ndio achane naye.
niachane naye. Sasa mimi nakwambia nifanyie mpango.
Ah, tembeza huko, usilete mambo yako hapo, mchanganye basi.
Pia mimi naweza nikakusaidia. Najua mpenda Zaida.
Kwa hiyo
Naweza nikakusaidia kumpata. Lakini kwa masharti. Unisaidie na mimi nikusaidie.
ile wazo sawa, ila nitaifikiria kwanza. Nitakujibu.
Sawa, ukipata jibu cha kutafuta.
Na sawa, nitakutafuta.
Saida, huyu anti yako huwa anaendaga wapi?
Na hata sijui.
Na wewe Cute?
Sijui.
Kwani nyinyi si ni wasichana nyote huwa mwambiani? Haujui hata rafiki yake yote?
Mimi bado sijamwona na rafiki. Kwa sababu mimi natoka naenda shule na rudi jioni. Kwa hiyo sijui mambo na marafiki zake. Rafiki yake kivipi eh?
Hata kama ni boyfriend. Kwa maana si kwa muda huu tangu tufike hapa tuna nusu saa na hajafika. Hebu hata kuniambia nyote hamjui huwa akitoka hapa anaenda wapi?
Hatujui. Mimi naona tumsubiri mpaka aje afungue mlango sisi tuingie ndani. Na sisi tulipotoka asubuhi bado ndio sasa hivi tumerudi.
Hii nayo ishaanza kuwa ngumu, maana hii tabia ya kuchomeshwa mahindi hapa nje leo siku ya pili.
Watu ongea naye tu je kwa alipoenda kwa hatujui. Kama
Marahaba. Hivi wazaniambia huwa unatoka ukienda wapi? Ni rafiki yako yupi? Hata maanti zako hapa hawamjui. Tangu tufike hapa saa hii nusu saa imepita. Tumekaa tu nje tukusubiria wewe, umeenda na ufunguo.
Sasa alikuwa wapi?
Kwa hiyo ukibaki kwa nyumba peke yako waibiwa, waona heri na wewe utoke.
Lakini baba,
Sasa lakini ya nini? Wewe umeona ni vizuri alivyofanya.
sasa napoka muulize maswali yote hayo. Mtu mzima upande hafai kutoka hapa nyumbani.
Watu wazima wote wako kwao, walio kwangu ni watoto. Wamuonaje?
We baba nawe wapenda kuchunga chunga watu.
Nisamehe kaka.
Mimi nataka uende ukafungue mlango ukawatayarishie wenzako lunch wakule. Mimi naondoka hapa. Sasa kwanza chukua hii pesa ya matumizi kidogo.
Nimesahau mambo yote.
Mpaka jioni.
Hapo pembeni. Ongeza tu ndani. Hapo tukufanya na kununua vitu swala. Pembeni.
Moyo una maamuzi yake, lakini haya.
Baba Saida.
Yes.
Jambo baba.
Kwa sana, habari leo?
Salama sana.
Naam.
Ni heri nimekukuta. Najua wewe ni ankoli yangu bwana. Wewe ni mtu ambaye unasikika kwenye mtaa huu wa Kigoma. Yaani wewe, yaani ni mtu ambaye ninafaa kukaa na yeye kabisa, yaani unishauri mambo.
Kijana, leo mbona una sifa mingi hivi?
Ah, si unaelewa baba. Unajua Sisi vijana wadogo lazima tuheshimu watu wazima. Ha?
Wanasema mtu mzima dawa, lakini hii yako naona kama imezidi.
Hapana. Unajua ni muda mrefu sana hatujazungumza. Sasa nimeona leo kile nimekukuta ni afadhali tu tuzungumze, kwa sababu siku na leo na kesho.
Mazungumzo muhimu, alafu pia ushauri. Unajua vijana mkifuata wazee kama sisi tunaweza kuwapa ushauri wa sahihi na hata wa baadaye, na ukawafaa sahihi na hata baadaye.
Ni kweli kile unaposema, na unajua mimi nikiona watu wazima, yani roho ina naona eh? Kwa hivyo babu, sio na wasiwasi, leo niko hapa, umeona. Hata hivyo nilikuwa nakuja kwako.
Okay, mimi nimetoka kwangu sasa hivi, kuna mahali nafika. Sasa kama ulikuwa una jambo la muhimu waweza niambia hapa, ama kama si muhimu sana waweza kuja hata kesho.
Okay. Najua ni heri tu tuzungumze tu. Baba,
Naam.
si nisemeje?
Ongea ongea tu, kaa jisikie huru. Mimi niko hapa na kusikiliza.
Kwa kweli mzee, nampenda Mariam, na kukwambia huku sitakwambia kwamba tutete wala nikufiche, naomba tu unielewe jinsi ninavyosema. Unajua mi pia nimekuwa mzee na naona yule Mariam ni mtu mzima, naona kwamba nikikwambia wewe itakuwa busara zaidi kuliko kumfuata yeye, alafu pia ukakuja ukakuta kwamba tuko pamoja kinyume chako, haitakuwa sawa.
Kwani hivi vijana wa siku hizi mna matatizo gani? Yaani unampenda mtu basi utapita na huko. Hizo sifa zote ni kwa sababu ya kumpenda Mariamu. Sasa ulikuwa washinda nini kuniambia direct tu ulikuwa unampenda Mariamu? Yule Mariamu ni dadangu. Kwa hivyo jambo la kumpenda ni wewe umfuate, umwelezee upendo wako, akikubali, akija akiniambia basi mimi siwezi pinga. Maana anasema aliye na dada hawezi kosa shemeji. Sawa bwana.
Ndiyo, okay. Mimi mzee, kama nimekosea naomba unisamehe.
Mimi nimekwambia hiyo story ya kumpenda Mariamu. Mariamu yuko kwa nyumba sasa, nimemwacha. Nenda kamuelezee, akisha kubali yeye mwenyewe ataniambia. Akiniambia basi mwingine ataendelea. Sasa mimi nilikuwa naenda. Wewe ukishafika nyumbani ukimwambia atakuja nieleze. Sawa bro?
Sawa.
Jipe ujasiri bro. Mwanaume kujiamini.
Mapenzi yana furaha, yana maumivu pia. Hiki ni kivuli cha mapenzi.
Odi odi. Odi. Atakuwa wapo ama ashatoka? Odi odi. Odi, homeboy. Wow. Waendeleaje?
Poa.
Salama sana. Siku nyingi?
Takumisi.
Ah, msijali, leo nimefika.
Nimekuta muone uncle anakuja.
Wapo ndani?
Wako ndani. Shikamoo mjomba.
Wow. Maraba, mwendeleaje?
Shikamoo uncle.
Salama sana. Maraba. Na mmekuwa? Aha.
Umepotea?
Ah, nipo. Leo nimeamua niwatembelee, nitembelee familia yangu yote leo. Naona mmekuwa. Niliwacha mkiwa wadogo sana.
Shida yako kaka, ukienda enda kabisa kabisa.
Usijali. Mimi nipo, shughuli tu ndo nyingi, lakini nimefurahi kuwaona. Sijui kama homeboy imemkuta ndani.
Kaka muondoka sasa hivi. Yaani unchelewa tu kidogo.
Kaendapi?
Mama anatoka sasa hivi. Anasema wewe sasa hivi.
Oh, ni sawa. Naweza msubiria.
Big challenge ndani ya nyumba.
Ya, homeboy inakuwaje? Oh, niambie.
Yaje. Sawa sana.
Freshi.
Long time sana.
Ah, usiwaze. Leo nimeamua niwatembelee nyote kama familia yangu.
Karibu sana mzee.
Nimeshukuru sana na nimefurahi kuwaona.
Na mbona mmesimama hapa uingie ndani?
No, nilikuwa naingia lakini bahati nzuri ushafika. Tunaweza ongea.
Lakini kitambo sana. Yaani tunapoteleana kama wandugu tu, watuonani yani.
Kweli, lakini shughuli ndo nyingi ndugu yangu. Ah, so unajua ukizaliwa mwanaume lazima uchakarike huku na kule. Lakini mimi niko sawa. Nimeshukuru nimekuona mzima ndugu yangu na Familia iko sawa.
Ah, wazima.
Ila tu usema umewapoteza hata nyumbani hawafiki.
Wajomba zako hawa kila siku wako shule tu yani. Hapa mimi mwenyewe naona jioni wakija.
Hawapati likizo.
Likizo sasa siku hizi kuna kitu wanaita tuition. Unajua sisi wakati wetu kulikuwa kuna hizo vitu.
Ah, tuition lazima. Tuition lazima, lakini kuna muda wa mapumziko. Inafaa watembeshe watoto. Kwa sababu nimekuja lakini pia nimesahau hapa sijui nani nani. Naona tu sahi hapa.
Sasa nyinyi mwambie mjombeni majina yenu.
Tutamwambia.
Ndio.
Mjomba, mimi hapa naitwa Saida.
Zaida. Zaida yule nilimwacha akiwa mdogo.
Huyo huyo.
Ah, kweli Mungu mkubwa. Ah, uko darasa la ngapi sasa hivi?
Niko form 3.
Wow, mashallah. Karibuni utakuwa umemaliza.
Ndio mjomba.
Nimefurahi.
Cute.
Cute na nadhani itakuwa nilimwacha akiwa kwenye tumbo la mama nahisi, eh?
Yeah.
Wow, mashallah. Nimefurahi kukuona. Na zawadi yenu yote. Ila msome kwa bidii.
Sawa.
Na huyu bado mkumbuka?
Dadangu.
Eh.
Namkumbuka, siwezi msahau Mariam. Ila tu sema naye kanenepa kidogo.
Sasa bro, hapa jisikie nyumbani kabisa.
Yeah. Ah, mimi nashukuru. Mimi nashukuru ndugu yangu. Kwa sababu nimetoka huko kote nasema naenda kwa ndugu zangu. Yeah, nashukuru sana.
Umekuja peke yako au umekuja na familia?
No, nimekuja peke yangu leo, lakini familia itakuja tu.
Kaka, sisi tuko ndani, hata tukutayarishie chakula.
Ah, sawa sawa, asanteni.
Bro, naona tukae chini ya mwembe pale tungojea hiyo chakula itengenezwe.
Ndio. Ndio. Ni sawa, hakuna shida.
Sawa.
Nimefurahi kukuona sana.
Ah, mimi napenda sana vile umekuja. Ujio wako kwangu umekuwa furaha sana kwa.
Mapenzi yana nia zake. Hiki ni kivuli cha mapenzi. Yeah.
Nakwambia kakangu, kuna kakangu mwingine ankuja mzuri. Ice boy, nakwambia mwenyewe. Ukimwona lazima upagawe.
Wacha wewe, ako wapi kakako mwenyewe?
Ako pale, ninamwacha pale.
Hebu twende, mimi nataka kumuona tayari na hamu. Yuko wapi?
Yule pale umuona kule chini.
Oh. Haya, si nitamuona, ataingia ndani nitamuona.
Hata ukasaidia kupika.
Haya.
Kivuli cha mapenzi, penzi la siri, machozi ya moyoni. Oh.
Hodi.
Karibu.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo? Karibu.
Jambo.
Haya, utokako?
Kuzima, nilikuwa nauliza Nasiri amefika.
Nasiri hayuko, alisafiri juzi.
Kwani alienda wapi?
Ah, alikwenda mahali kimipango yake ya kibarua. Ulikuwa vipi kwani?
Hakuna.
Wanitatiza mwanangu, manake ulikuja ukamuulizia, nikakwambia yuko, ukaenda. Nyingine nikasikia tena na yule kijana wangu mwingine, kwa ulikutana na yeye pia ukamuulizia, akakwambia hayuko. Sasa sijui wamtafutia mazuri ama pengine wamdai.
Ah, anamtafuta tu kwa wema, si kwa ubaya.
Vipi kwani? Manake wamtafuta sana na muonani.
Mwanao nampenda.
Eh?
Kivuli cha